Tunamwambia toa pesa, toa pesa, wenzako wamkimbia, nda kuanza kazi, kazi ya kupeki biskuti, kazi ya kuweka sabuni kwa maboksi, kazi ya kaoshi. Hii ndo kweli kazi ya kaoshi jamani. Mtu unamuunga, yani duniani sasa sijui tuko vipi, mtu unamuunga mkono ili mradi akuvunje mguu, si ndo Waswahili ndo tulivyo kweli. Mtu unamuunga mkono ili yani binadamu, tusaidieni jamani, hii so hali. Mtu unamuunga mkono ili mvunje mguu ndo kitu gani? Unatuaminisha kama kuna kazi nzuri, pakulala pazuri, lakini hayo so mambo. Mtu tusaidie na sisi tufanikiwe. So tunakuja huku tunajuta. Mtu mzazi wako kila siku unamdanganya, unamwambia tunaendelea alhamdulillah, lakini wewe kwenye moyo wako ndio unajua wazazi wako hutaki kuwatia kwenye mashaka, huko ulipoacha hutaki kuwatia kwenye nini mazonge. Mtu mzazi wako na kila siku anakupigia simu, vipi mwanangu, unaendeleaje? Unamwambia huko alhamdulillah. Kumbe wewe ndio kila siku unaumia, unashinda hata kuamka, lakini mzazi wako hutaki ujue kama unaumia. Jamani, nakuombeni please tusaidie, tushachoka na Ramadhani hii. Mtu yani unajiona kama umetengwa kwenye dunia tafarani, watu wanataka kulia, washaumia, hawajui hata wafanyeje. Mimi nakuomba tusaidieni. Mtu mwisho unalia, unatamani urudi kwenu.